Baada ya tamko la Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa juu ya kumwongezea muda wa madaraka Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, hatimaye Dr. Mwinyi ajibu kwa kusema yeye anafuata katiba za nchi pekee. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa leo hii Juni 24, yeye pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalum ya NEC CCM Taifa Zanzibar walipitisha pendekezo la kuishauri kamati maalum ya NEC kuridhia kuongeza muda wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kuongoza nchi katika muhula wake wa kwanza kwa kipindi cha miaka 7 badala ya miaka 5, huku wakisema kazi nzuri anayofanya Dr. Mwinyi itakuwa ni hasara kufanya uchaguzi mwaka 2025. Dr. Dimwa aliyasema hayo wakati akifungua mkutano wa Baraza Kuu la UVCCM wilaya Dimani Kichama Zanzibar uliofanyika katika ofisi za wilaya hiyo Kiembe Samaki. Dr. Dimwa alisema maamuzi hayo ya kumwongezea muda wa kuongoza nchi Dr. Mwinyi yanatokana na kuridhishwa na kasi yake ya kiutendaji katika kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 kwa zaidi ya asilimia 100 ndani ya kipindi cha miaka 3 na miezi kadhaa toka aingie madarakani, na kwamba Wazanzibar wanampenda, kumthamini na kuridhishwa na utendaji wa Dr. Mwinyi, kwani amekuwa kiongozi bora katika kutatua kero za wananchi kupitia uimarishwaji wa sekta mbalimbali za umma na binafsi. Baada ya tamko hilo la Dimwa, hatimaye Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi amesema kwamba maoni yaliyotolewa na kupendekezwa kwamba yeye aongezwe muda wa kubakia madarakani kwa miaka 7 badala ya 5 sio maoni yake wala CCM, na kuwataka wenye mawazo hayo kufunga mjadala huo haraka sana. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatatu Juni 24 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ya Zanzibar Charles Hilary, huku yakibainisha kuwa maoni hayo yamekwenda mbali zaidi hata kutaka uchaguzi mkuu wa mwakani kumchagua rais wa Zanzibar usifanyike. Jambo hili halina tija wala faida kwa nchi yetu na Chama cha Mapinduzi CCM chenye kufuata misingi ya demokrasia. Amesema hayo Dr. Mwinyi. Taarifa hiyo imeongeza zaidi kuwa Rais Mwinyi ni muumini wa kufuata katiba za sheria na nchi, na anapenda kusisitiza kwamba maoni hayo si rais wala siyo Chama cha Mapinduzi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba taarifa hiyo si ya Mwinyi wala ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa muktadha huo, Rais Mwinyi ataendelea kuheshimu utaratibu uliowekwa na rais wa kuchaguliwa kila baada ya miaka 5. Amewasihi wale wote wenye mawazo tofauti na hayo wafunge mjadala huo haraka sana. Mimi ni Ezra Mwangoka wa Ambwene Online TV.